Mtazamaji wa Nyuki Media, jana tasnia ya habari pamoja na utangazaji kiujumla wake ilipata pigo kubwa sana baada ya taarifa za alikuwa mtangazaji wa vituo vya Radio Free Africa, Times FM pamoja na Clouds kupata ajali ya gari eneo la Kawe na kufariki dunia. Hapa namzungumzia mtangazaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu sana kwenye kituo cha Radio Free Africa ambacho ndicho kilichompatia umaarufu mkubwa sana kabla ya kuondoka mwaka 2012 na kwenda katika kituo cha Times FM jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo kwenda katika kituo cha Clouds FM na kufanya kazi hapo kwa muda mrefu sana pia kama miaka 5 hivi. Na inavyosemekana kwa story ambazo kwa mashuhuda ambao wamepata nafasi ya kuhojiwa na mtandao wa Times Digital kwenye YouTube ni kwamba Fredwaa jana alikuwa anatoka mjini akiwa yeye kama abiria kwenye gari binafsi ambalo alikuwa anaendeshwa na rafiki yake mwingine ambaye hakupata nafasi ya kutajwa jina. Na walipofika katika eneo la Kawe, na gari yao ilikuwa kama iko speed hivi kidogo, so walipofika katika eneo la Kawe kuna gari nyingine daladala ilikuwa ina overtake mbele yao na kutaka kukutana nao uso kwa uso. Kwa hiyo dereva wa gari binafsi ambayo Fred alikuwa amepanda akawa anajaribu kuikwepa hiyo gari ambayo ilikuwa inajaribu kuovertake na kuingia katika eneo lao ama kuingia katika site yao. Kwa hiyo katika kuikwepa, na kwa kuwa walikuwa wako spidi, kwa hiyo wakajikuta wakiingiza gari kwenye mtaro na gari hiyo kutembea kwenye mtaro kwa mwendo kidogo kabla haijaenda kugonga ukingo, kitu ambacho ndio kilisababisha majeruhi ambao alikuwa ni dereva wa hiyo gari ambaye ni rafiki yake na Fredwaa pamoja na Fredwaa mwenyewe. Na inasemekana kwamba Fredwaa mwenyewe alikuwa amekaa kiti cha nyuma na alikuwa amefunga mkanda pia. Kwa hiyo ni kama mkanda haukumsaidia hivi. Sasa kama gari iliweza kuingia kwenye mtaro na kutembea kwenye mtaro kwa muda mrefu na kupiga ukingo wa mtaro, maanake ni kwamba lazima waliweza kutikisika kwenye gari na kujibamiza kwa mbele. Na inasemekana kwamba Fredi ama Fredwaa hakuumia kwa nje kwa maana ya kuona labda pengine damu zikitoka akiwa amepasuka ama nini. Inavyoonekana ni kama alipiga kiti kwenye kifua, kwa hiyo akaumia kwa ndani, kwa sababu baada ya hapo sasa akawa akipumua hivi, akawa anapumua damu zinatoka puani pamoja na mdomoni. Lakini mashuhuda zaidi wanasema kwamba baada ya ajali hiyo kutokea, polisi walipigiwa simu na kuweza kufika katika eneo la ajali mapema tu. Na kilichofanyika baada ya polisi kufika katika eneo la ajali kilikuwa ni kujaribu kuwatoa majeruhi katika gari hiyo, kwa maana ya dereva ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari pamoja na Fredwaa mwenyewe. Na baada ya kuwatoa majeruhi hawa, sasa traffic wakaanza kufanya shughuli zingine za kuweza kupima na nini, badala ya kuwakimbiza majeruhi hawa hospitali pengine au kituo cha polisi kwanza kwa ajili ya PF3 na baadaye kwenda hospitali. Kwa hiyo traffic wakaanza kupima pima pale na kuanza kuona namna gani ambavyo ajali hiyo imetokea na vitu kama hivyo. So Fredwaa akawekwa pembeni kwenye gari nyingine kabla hajapelekwa hospitali kwa muda mrefu kidogo, na mashahidi wanadai pengine labda hiyo inawezekana ikawa ndio imepelekea kifo chake, kwa sababu alikuwa ameumia kwa ndani na alikuwa anapumua kwa mbali sana, na alikuwa kila anachopumua zinatoka damu kwenye pua pamoja na kwenye mdomo. Kwa hiyo wanachodai ni kwamba labda pengine kama Fredwaa angewahishwa polisi kwa ajili ya kupata PF3, labda pengine na kukimbizwa hospitali, labda pengine hiyo ingeweza kwa namna moja ama nyingine kuokoa maisha yake. Lakini vitu vingine ambavyo vimekutwa katika hiyo gari ambayo imepata hiyo ajali, hiyo gari ambayo kina Fredwaa alikuwemo, vimekutwa vileo vya hapa na pale, na baadhi ya mashuhuda wanasema kwamba dereva ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari baada ya kumtoa kwenye gari ile, ilikuwa iko wazi kwamba alikuwa amelewa. Kwa hiyo mashuhuda wa ajali hiyo wanataja mambo mawili ambayo wao wanadhani pengine yanaweza yakawa yamepelekea ajali hiyo. Labda pengine cha kwanza ni vilevi ama vileo ambavyo vimekutwa kwenye gari hiyo. Kwa hiyo inavyoonekana ni kama dereva wa hiyo gari ambaye hakuwa Fredwaa, dereva wa hiyo gari ambayo Fredwaa alikuwa amepanda, inavyoonekana ni kama gari ya rafiki yake ama ni moja kati ya watu wake wa karibu, alikuwa amepata kileo kidogo.
Lakini sababu ya pili wanayodai ni kwamba baada ya ajali hiyo basi majeruhi kutolewa wakawekwa pembeni tu badala ya kuwahishwa kituo cha polisi kwa ajili ya PF3. Baada ya hapo pia kuwahishwa hospitali, kwa wakawekwa tu pembeni, hasa Fredwaa ambaye inaonekana ni kama alikuwa ameumia zaidi, kuwekwa pembeni kwa muda mrefu kabla hajawaishwa hospitali. Kwa hiyo wao wanataja pengine inawezekana ikawa hizo ni sababu mbili ambazo zinaweza zikawa zimepelekea kifo cha Fredwaa. Kiukweli kabisa, Bwana ametoa, Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Rest in peace Fredwaa, mmoja kati ya watangazaji wa muda mrefu, watangazaji nguli kabisa ambao wameinspire watangazaji wengi sana wa sasa hivi. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na habari hii. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa habari nyingi zaidi.